Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, tungali tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurrumiyya, na tupo katika maudhu inayosema alamatul ism, alama za jina. Katika darsa iliyomalizika tuliona kuwa mwandishi amesema jina lina alama nne, na tukafanikiwa kuona walillahi alhamdu alama mbili miongoni mwa alama hizo. Alama ya kwanza ilikuwa ni alkhafdhu, nayo ni ile kasra ambayo italetwa na kitendakazi mwisho wa neno. Kadhalika alama ya pili tumeona ni at-tanwin, ni kuwepo tanwin, na tukafafanua walillahi alhamdu kama ambavyo ametuafikisha Allah katika darsa iliyomalizika nyuma. Leo insha Allahu taala mubasharatan tunaingia katika alama ya tatu. Anasema athalithatu, alama ya tatu katika alama za majina. Ukiona tu hili neno lina alama hiyo, utajua hili neno ni jina, yani ismun. Na wakati mwingine hutoiona ile alama, lakini ukiingiza ile alama utahisi kwamba inakubali wala hakuna tatizo lolote, basi utajua kwamba hiyo ni ismun. Anasema dukhulul alifi wal lami, ni kuingia kwa alifu na lam. Nini maana ya kuingia kwa alif na lam? Kuingia kwa alif na lam maana yake hili neno asili yake halina alif na lam, lipo kama kawaida, lakini baadaye itaingia alif na lam. Ikiingia alif na lam mwanzo wa neno, basi hilo neno likikubali hivyo, itakuwa hiyo ni alama miongoni mwa alama zenye kujulisha neno hili ni jina. Anasema wayuabbaru anhuma, na huitwa vile vile, yani hiyo alif na lam huitwa vile vile bial, huitwa kwa ufupi inaitwa al. Yani wakati mwingine katika baadhi ya vitabu utaona kwamba dukhulu al, wanasema hivyo tu basi, na wakati mwingine wanasema dukhulu al-alifi wal lam, yani inaingia kwa urefu. Kwa hivyo yote hii ni kitu kimoja sawa sawa, bimaana mwanzo wa neno panakuwa na alif na lam. Hebu tutoe mfano ili tufahamiane vizuri. Neno letu mathalan ni madrasatun. Madrasatun maana yake ni madrasa. Neno hili hapa mwanzo hapa pana harfu ya mim. Madrasa pana harfu ya mim. Vipi tunaingiza alif na lam? Tunaingiza alif na lam, baada yake litasomeka al-madrasatu. Kwa hivyo hii alif na lam ndiyo tunayosoma hivi sasa. Ukiona hii mwanzo wa neno al-madrasatu, basi hii ndiyo inakuwa ni alama miongoni mwa alama za majina. Sharti iwe haipo, baadaye iingizwe, isiwe kwamba hilo neno lenyewe ndo asili yake linaanzia hivyo na alif na lam, hapo itakuwa sharti limekosekana. Sharti imeitwa dukhulu. Amesema dukhulu, dukhulu maana yake ni kuingia. Kwa hivyo anamaanisha kwamba iwe kwanza hakipo kisha ndio kije kiingie, ndiyo maana ya dukhulu. Hayo tutayafafanua mbele kidogo insha Allahu taala. Anasema wayuabbaru anhuma, na huitwa vile vile au hutajwa vile vile bial, huitwa al. Nahu qawlihi taala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman hili ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa anakusudiwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ala al-arshi, juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, istawa, amestawi. Yani aya yaonyesha kwamba ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Haya makusudio sio maana ya aya, bali makusudio ni kuangalia hiyo mifano ya alama ya dukhulul alif wal lam katika neno. Anasema fakullun, tumesema ukiona kullun ina tanwin maana kadiria pana neno wahidatin. Fakullu wahidatin au fakullu wahidin, kila moja min miongoni mwa haya maneno yafuatayo, min arrahman wal arsh. Maneno haya arrahman na hili neno al arsh, anasema ismani, haya yote ni majina lidukhuli al alayhima, kwa kuingia al juu yake. Fakullun min arrahmani wal arshi, kila neno katika maneno haya arrahman na al arsh, ismani, haya ni majina mawili, lidukhuli al alayhima, kwa kule kuingia al juu yake. Tukija tukitaka kufafanua zaidi ili tufahamishane tuelewane, hebu tuitoe hii al katika neno arrahman na tuitoe katika neno al-arsh, ili neno litabakia linasomeka someka vipi? Tayib, tukilichukua neno ar-Rahman tukalitoa al, yani alif na lam, bimaana herufi ya kwanza itakuwa ni ra, rah, itakuwa ni rahmanun, rahmanun. Kwa hivyo ikiingia alif na lam itasomeka ar-Rahmanu, na ikitolewa alif na lam litabakia vile vile neno rahmanun. Nini tofauti utakayoiona baina ya kuwepo kwa alif na lam na kuto kuwepo kwa alif na lam? Tofauti ni hii: ikiingia hii alif na lam, huku mwisho hakutakiwi kukuwepo tanwin. Angalia inavyosomeka arrahmanu, pana dhamma moja tu. Hiyo ni pale ambapo itaingia alif na lam, na ikitoka hii alif na lam, hili neno mwisho linatakiwa limalizikie na tanwini, utasema rahmanun, rahmanun. Hii ndiyo tofauti baina ya kuwepo na kutokuwepo alif na lam, lakini maana ya neno inakuwa ni ile ile, isipokuwa kuna mambo tu ya umaarifa na unakira tutakuja kuyasoma mbele katika mlango wake. Kadhalika neno letu al-arshi. Al-arshi hili asili yake tukitoa alif na lam litasomeka arshin, arshin. Ain itakuwa ndio herufi ya kwanza. Na vile vile tumesema kwamba ukiitoa hii alif na lam huku mwisho utakuta tanwin, arshin, arshin. Lakini ikiingia alif na lam inabidi huku mwisho ile tanwini utaikuta inapotea automatically, inasomeka al-arshi. Hapa ni pahala pa kupazingatia sana. Kwa hivyo hii ndiyo alama ya tatu miongoni mwa hizo alama za majina. Anasema fakullu min arrahman wal arsh, kila moja katika maneno haya arrahman na al-arsh ismani, haya yote ni majina mawili, lidukhuli al alaihima, kwa kule kuingia alif na lam juu yake. Anasema arrabi'atu, alama ya nne, hurufu lkhafdhi, ni zile herufi za khafdhi. Ukiona khafdhi maana yake ndio ile kasra kama tulivyokwisha kutaja huko nyuma. Sasa ile kasra tumeisoma pekee inajitegemea kuwa ni alama, lakini sio hapo tu, kuna herufi, zile herufi ambazo zinakuja kufanya kazi hiyo ya kutia kasra, nazo pia ni alama, kwa sababu haziingii isipokuwa pale penye majina. Kwa ukiona herufi miongoni mwa hizi herufi zinazofuatia, hakikisha kinachokuja mbele yake ni ismun, kwa sababu hii herufi peke yake ni alama kwamba hili linalokuja mbele yake ni ismun. Kwa hivyo anasema hurufu al-khafdhi, herufi zile zinazotia kasra. Yani hii ni mwanzo tu, baadaye utakuja kujua khafdhi kwa upana wake, lakini kwa mwanzo utajua kwamba khafdhi ni kasra. Anasema wahia, nazo hizo herufi zenyewe min, herufi ya kwanza ni min, kadhalika ila, herufi ya pili ni ila, na an, na herufi ya tatu ni an, wa ala, wa fi, wa rubba, wal ba, wal kaf, wal lam, kisha kaeka na vidoto vitatu, manake anasema na kuendelea. Hizi herufi zote hizi huwa zina maana zake, kila herufi huwa ina maana zake, na yeye hapa hakuweka maana yoyote katika hizi maana za herufi kwa sababu hakutaka tushughulikie sana kitu hicho, lakini ni muhimu kidogo watu wakafahamu angalau matumizi ya hizi herufi. Kwa mfano hii herufi ya min, min yaonyesha kule linapoanzia jambo au kinapoanzia kitu, na ila yaonyesha kunakomalizikia kitu. Kwa mfano ukisema kharajtu min albaiti ila almasjid, kharajtu nilitoka, min albaiti ila almasjidi, hii min yaonyesha kule ulipoanzia safari yako, na hii ila yaonyesha kule ulikomalizikia safari yako. Kwa hivyo min albaiti kutokea nyumbani, ila almasjidi kuelekea msikitini. Hapo hapo ukichukua masjidi ukaireplace ukaileta kwenye baiti, na baiti ukaipeleka kwenye masjidi, itabadilika maana. Atasema kharajtu min almasjidi ila albaiti, nimetoka kutokea msikitini kuelekea nyumbani. Bimaana ile herufi yaonyesha sasa hivi anatoka msikitini anaelekea nyumbani. Hizi ni katika maana ya herufi. Kadhalika an yani ni kuelezea habari inayotokana na kitu fulani. Kadhalika ala, ala ni kuonyesha kwamba juu ya kitu fulani, yani ala maana yake ni juu, yaonyesha juu. Fi kazi yake ni kuonyesha mazingira au ndani ya kitu au katika kitu. Kadhalika rubba, rubba kazi yake ni kuonyesha uchache, uchache wa jambo, yani uchache wa kufanyika kitu. Kadhalika ba, kadhalika kaf, kadhalika na hizo herufi nyingine zote zina maana zake. Haya, anasema fahadhihi alhurufu, herufi hizi zote sisi tunachokusudia hapa kukizingatia ni kwamba kazi yake nini hizi herufi. Tusizingatie sana maana kwa sasa, tuzingatie ile kazi yake.
Anasema fahadhihi alhurufu, herufi hizi zote, khasatun bil asma'i, ni maalumu zinahusika na majina tu, hazihusiki hizi na vitendo wala hazihusiki na herufi. Herufi hizi, herufi za jarri zinaitwa au herufi za khafdhi, ukiziona tu basi ujue hapo mbele linakuja jina. Anasema khasatun bil asma'i, zinahusika na majina peke yake. Fala tadkhulu, kwa hivyo hazitoingia herufi hizi illa alaiha, isipokuwa juu yake, yani juu ya hayo majina. Herufi hizi haziingii isipokuwa kwenye majina. Nini maana yake? Maana yake ukiona fi kisha mbele yake ikaja neno hili, neno lilokuja mbele ya fi hili, hili ni ismun. Kwa nini? Anasema kwa sababu hii fi ni alama yenye kuonyesha kwamba hichi kinachokuja mbele yake ni ismu, kwa sababu hii fi ni harfu ya khafdhi, na harfu ya khafdhi haiingii isipokuwa pahala ambapo mbele yake litakuwepo jina. Anasema nahu qauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mfano wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, takufu sharraka ani nasi, izuie shari yako kwa watu, yani jizuie wewe kuwafanyia watu shari. Takufu sharraka ani nasi, izuie shari yako kutokana na watu. Fa innaha, kwa hakika jambo hilo, yani kitendo hicho utakachokifanya wewe cha kujizuia kuwafanyia watu shari, kitendo hicho sadaqatun minka, hiyo ni sadaka kutoka kwako, yani wewe utakuwa umefanya sadaka ala nafsika, juu ya nafsi yako. Faida hiyo umejipatia mwenyewe, ni sadaka ambayo umeitolea nafsi yako, alhamdulillah. Sadaka hiyo ni sadaka gani? Zuia kuwafanyia watu shari kwa maneno, kwa vitendo, wa hakadha. Kwa hivyo anasema hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo amepokea Imam Muslim kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari na kadhalika al-Imam al-Bukhari. Sasa anasema fakullun, basi kila moja, min, miongoni mwa haya maneno yafuatayo. Fakullun, kila moja, minan nasi, ikiwemo hili neno annasi, wadhamiri fi minka, na ile dhamiri iliyopo katika neno minka, wa nafsi, na neno nafsi. Kwa hapa tuna vitu vitatu, tuangalie vitu vitatu. Cha kwanza annas, neno hili annas, na cha pili kuna dhamiri kwenye neno minka, tutaifafanua, na cha tatu ni hili neno nafsi. Anasema vitu vyote hivi asmaun, ni majina. Kwa nini ni majina? Lidukhuli hurufi lkhafdhi alaiha, kwa kuingia herufi za khafdhi juu yake. Kwa hivyo ukiangalia nyuma ya maneno haya utakuta herufi za khafdhi. Kwa hivyo kwa sababu zimetanguliwa na zimeingiliwa na herufi za khafdhi, ndiyo yakawa ni majina. Hebu tuangalie neno annasi, nyuma yake kuna nini? Ukiangalia neno annas, nyuma yake utakuta kuna an, na tumesema an ni miongoni mwa hizo herufi zinazotia jarri. Kwa hivyo neno hili annasi peke yake tulitizame, lina alama ngapi za majina? Ukilitizama kwa ujumla utalikuta lina alama takriban tatu. Alama ya kwanza ni kule kutanguliwa na hii harfu ya jarri ambayo ni an. Kwa hivyo hapo peke yake tunajua kwamba neno annasi ni ismun. Alama ya pili ni kuingiliwa na alif na lam. Mwanzo hapo pana annas. Umeiona hiyo? Annas, hiyo alif na lam hiyo ya mwanzo hiyo. Kwa hili neno linaonesha ni jina kwa sababu limeingiliwa na alif na lam. Kwani tunaweza tukaitoa hii alif na lam, hili neno likasomeka nasun, nasun, na likabakia katika maana yake vile vile. Kwa hivyo hiyo ni alama ya pili, kuingia kwa alif na lam. Na alama ya tatu ni hii kasra yenyewe ambayo ndiyo khafdhi tunayoiona huku mwisho, na kwa lugha nyingine inaitwa jarri, tutafafanua mbele. Kwa hivyo neno hili annas peke yake lina alama tatu. Kwanza, kuingiliwa na harfu ya jarri. Pili, kuingiliwa na alif na lam. Tatu ni kukutikana ile kasra mwisho wake. Kadhalika tukisogea mbele amesema wadhamiri fi minka, na kuna dhamir katika neno minka. Hebu tusogee tuisome hadithi tuone minka iko wapi na hiyo dhamiri ndo ipi na inakuwaje inakuwa ni jina. Hadithi inasema fa innaha sadaqatun minka. Weka kidole hapo kwenye neno minka. Kwa hakika hiyo itakuwa ni sadaka kutoka kwako wewe. Tayib. Tumesema min ni katika herufi za jarri. Kama tutakumbuka vizuri, ni harfi ya mwanzo kabisa iliyotajwa katika hizo herufi za jarri ni min. Lakini min imeungana na kitu ambacho kinaitwa dhamir, nayo ni kaf. Dhamir al-mukhatab ni dhamiri ya mtu anayezungumzishwa.
Kwa hivyo hapa Mtume sallam anamzungumzisha yule sahaba ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa vile yani hukumu za kisheria zinazingatia yani makusudio ni ule ujumla wa lile tamko. Mtume sallam hapa anawafundisha Waislamu wote, hata kama hii sababu ya hadithi ilikuwa ni kwa mtu maalum. Kwa hivyo ukisema min ka, hapa pana vitu viwili, hapa pana vitu viwili. Pana min ambayo ni harfi ya jarri, na tumesema herufi ya jarri haiingii popote isipokuwa kwenye majina. Kwa hivyo hii kafu hii ambayo ni dhamiri ya mukhatab, hii ni dalili kwamba hii ni ismun kwa sababu imetanguliwa na harfi ya jarri. Ndio maana akasema wadhamiri, na ile dhamiri ile ambayo ndio hiyo kafu hiyo, fi minka, katika lile neno minka pale pana dhamiri, basi ile dhamiri nayo ni ismun. Kwa nini tumejuaje kwamba hii ni ismun? Kwa dalili ya kutanguliwa na harfi ya jarri. Nadhani tumeelewana vizuri. Anasema wa nafsi, na hili neno nafsi, na hili neno nafsi nalo vile vile ni harfi, ni ismun. Kwa nini ni ismun? Kwa sababu nyuma yake ukiangalia utakuta kuna ala, na tumesema ala ni harfu ya jarri, ala nafsi, ala. Kwa hivyo neno nafsi lina alama ngapi? Neno nafsi lina alama mbili. Alama ya kwanza ni kutanguliwa na harfi ya jarri, na alama ya pili ni kule mwisho kukubali kukaa kasra. Kwa hivyo hili neno nafsi nalo pia vile vile ni jina. Ndio maana akasema fakullun, yote haya, minan nasi wadhamiri fi minka wa nafsin, maneno yote haya matatu asmaun ni majina, lidukhuli hurufi alkhafdhi alaiha, kwa kuingia herufi za jari juu yake. Kisha akasema wa min hurufi alkhafdhi, na miongoni mwa herufi za khafdhi, ahrufu alqasami, ni herufi za kiapo. Yani miongoni mwa herufi zinazotia jari ni herufi za kiapo. Kwa nini? Likauniha, kwa kuwa kwake hizo herufi, tajurru lisma ba'daha, zinatia jarri. Ukiambiwa tajurru zinatia jarri, maana yake ndo zinatia khafdhi, maana yake ndo zinatia kasra. Hayo ni maana moja. Likauniha, kwa kuwa herufi hizo za kiapo, tajurru lisma ba'daha, zinatia kasra lile jina baada yake. Anasema wahia thalathatu ahrufin, na hizo ni herufi tatu. Wahia thalathatu ahrufin, na hizo ni herufi tatu. Alwau ndiyo ya kwanza, albau ya pili, na attau ni ya tatu. Anasema wasumiyat ahrufa qasamin, na zimeitwa kuwa ni herufi za kiapo. Wasumiyat, na zimeitwa ahrufa qasamin, kuwa ni herufi za kiapo. Liannaha tadkhulu au liannaha tadkhulu, kwa sababu herufi hizo zinaingia ala almuqsami bihi, juu ya yule anayeapiwa. Katika kiapo kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza almuqsam bihi. Almuqsam bihi ni yule ambaye yule mwenye kuapa anataja jina lake, anataja lile jina la kitu kwamba naapa kwa jina la Allah, kisha baadaye ndo anataja hicho anachoapa kwa ajili yake, kwamba naapa kwa jina la Allah nitakupiga. Kwa hapa pana vitu viwili, pana aliyeapiwa aliyetajwa na kile kilichoapiwa kwa ajili yake, yani kile kitendo au lile jambo. Kwa hivyo hii herufi yaingia kwa yule anayeapiwa, almuqsam bihi, yule anayeapiwa. Wala yakunu illa isman, na anayeapiwa haiwezekani isipokuwa lazima itakuwa ni jina tu. Huwezi kuapia kitendo wala huwezi kuapia herufi, lazima uapie jina. Anasema nahwu, mfano wallahi, utaapa kwa kuweka jina. Wau ni herufi ya kiapo. Kwa hivyo baada ya hii wau ya kiapo hii lazima hapa mbele lije jina hapa, wallahi, watallahi, wabillahi. Hapa alikuwa anazielezea hizi herufi za kiapo. Na ukiangalia katika Qur'ani utakuta Allah subhanahu wa ta'ala ameapa viapo mbalimbali. Wal asri, mwisho utakuta kuna kasra. Watini, mwisho utakuta kuna kasra. Washamsi, mwisho utakuta kuna kasra. Kadhalika vile vile waturi, mwisho kuna hivyo, utakuta kuna kasra mwisho, kwa sababu hii wau ni wau ya kiapo, na wau ya kiapo inafanya kazi ya kutia jari kule mwisho. Ndio maana hapa akasema wa min hurufi al-khafdhi ahrufu alqasami, na miongoni mwa herufi za jari ni herufi zile herufi za kiapo. Na mwisho akamaliza kwa kusema wahasilu ma dhakarahu min alamati lism, na ufupisho ma dhakarahu, kwa yale aliyoyataja, min alamati lism, katika hizi alama za jina, arba ni nne. Ufupisho kwa kauli ya mkato kabisa, Miongoni mwa haya aliyotaja katika hizo alama nne za majina, ufupisho wake ni huu: ithnani, kuna alama mbili, au ithnatani, kuna alama mbili, talhaqani lisma, zinakutana na jina, fi akhirihi, mwisho wake. Zingatia vizuri. Ithnatani, kuna alama mbili, talhaqani lisma, zinakutana na jina, fi akhirihi, mwishoni kwake. Wahuma alkhafdhu watanwinu, wahuma, na alama hizo, alkhafdhu ni ile kasra inakaa mwisho, watanwinu, na tanwini inakaa mwisho. Asema wathnatani, na alama mbili, tadkhulani alaihi, zinaingia juu ya jina, tadkhulani alaihi, zinaingia juu yake, yani juu ya jina, zinaingia wapi? Fi awwalihi, mwanzoni mwake. Kwa hivyo kuna alama mbili zinakaa mwanzo na kuna alama mbili zinakaa mwisho. Wahuma, na hizo mbili zinazokaa mwanzo, al ni ile alif na lam, wa hurufu lkhafdhi, na zile herufi za khafdhi lazima zikae mwanzo kwanza, kisha ndo lifuatie jina. Hii ndiyo ilikuwa ufupisho wa darsa ambayo tumeisoma kuanzia darsa iliyopita mpaka leo katika zile alama nne za majina ambazo ukiziona tu utajua hizi ni alama, hili neno hili ni jina. Na tulisema kwamba jina lina alama nyingi, sio hizi nne tu, kuna alama nyingi. Huyu ametaja hizi nne kwa sababu hizi ni maarufu. Tukija katika kikao kinachofuatia katika kusoma huku fawaid wa tanbihat, ataashiria baadhi ya alama, lakini pia hazijatosha, hazijamalizika. Tukisoma vitabu vingine utakuta alama nyinginezo. Ufupisho wa darsa ambayo tumeisoma, tumesoma darsa yenye kuzungumzia alama za majina, na tumeona kwamba alama za majina ziko nne kama alivyotaja Ibn al-Ajurrum. Alama ya kwanza ni ile khafdh, yani kasra unayoikuta mwisho wa neno. Alama ya pili ni at-tanwin kule mwisho wa neno, na alama ya tatu ni kuingia alifu na lam katika neno, nayo inakaa mwanzo. Na alama ya nne ni kutangulia herufi za jarri, zinatangulia kwanza, kisha neno linalofuatia mbele yake litahesabika kuwa ni ismu, kwa sababu hizi herufi za jarri ni alama tosha kwamba hicho kinachokuja mbele yake kuwa ni ismu. Na hizo herufi za jarri zimegawanyika, kuna herufi za jarri zenye maana tofauti tofauti, na kuna herufi za jarri zenye kazi moja tu, kazi ya kuapa, zinaitwa hurufu alqasami, herufi za kiapo. Na herufi za kiapo ziko tatu: wallahi, billahi, tallahi, yani wau na ba na ta. Hii ndiyo ufupisho wa darsa tuliyosoma leo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.